Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni tutafakari maneno ya maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia hivi punde. Kama nilivyotangulia kusema, leo tunaadhimisha Dominika ya 31 ya mwaka B wa Kanisa, na kwamba humo tunaalikwa kuishi upendo. Ndugu zangu, kwa kutambua thamani ya upendo kwa Mungu, kama ambavyo wana wa Israeli waliendelea kusisitizwa na wakaenda hata mbali, waliweza kutembea na hii sheria ya kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ilikuwa ni kama kanuni ya imani kwao, kwa sababu waliendelea kumkiri Kristo au Mungu mwenyewe kwamba yuko mmoja. Tukikumbuka na tukirejelea maisha yao wana wa Israeli, wapi Mungu alipowatoa akawavusha mahala ambapo palikuwa hapawezekaniki, lakini kwa mkono wake kupitia watumishi wake, basi waliweza kutoka huko na kuingia katika nchi ya ahadi, nchi iliyokuwa imejaa asali na maziwa. Kumbe kama sehemu ya kurudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu, walipasika kuendelea kumtumainia, kuweka matumaini yao yote kwake. Ndiyo maana wimbo wa katikati tuliousikia, Mfalme Daudi anaendelea kuonyesha kwamba kweli kwa hakika asingelikuwa ni Mungu asingekuwa vile alivyo. Ndiyo maana anaendelea kumtukuza na kusema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Alirudi nyuma akatafakari, akaona makuu ya Mwenyezi Mungu aliyomtendea. Ndiyo maana anaendelea kumwahidi kwamba katika maisha yake yote atabaki kumpenda Mwenyezi Mungu na anampenda sana. Kuna watu walishawahi kutuimbia wimbo na ni mzuri, ila tunauimba tu pasipo kufanya tafakari ya kina, kuyafikiri vizuri, kuyatafakari yale maneno. Mtanikumbusha, mimi sio mwimbaji, lakini basi. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo, tupendane. Katika teolojia tunafundisha ya kuwa Mungu ndiyo upendo wenyewe. Sisi hiki tunachoshirikishana tunakichota kwake, kwa sababu yeye ndio upendo wenyewe, tena upendo halisi. Ndio maana tunaposikiliza katika somo la Injili, Kristo mwenyewe anaendelea kusema na kutusisitiza juu ya huu upendo, akirejelea kwanza katika maandiko matakatifu kutoka Agano la Kale, kama Mwenyezi Mungu alivyoamuru wana wa Israeli kumpenda yeye kwanza. Kwanza watambue yeye Mungu ndiye mmoja, hapana mwingine. Lakini zaidi wampende yeye kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote, kwa akili zao zote na nguvu zao zote. Hapa anapiga hatua nyingine Kristo. Ndio maana mara zote tunaambiwa yeye hakuja kutangua Torati wala manabii, alikuja kutekeleza, hakuja kutangua, alikuja tu kuendeleza. Pale ambapo Agano Jipya liliishia, Agano la Kale liliishia, yeye alikuja kuongeza kitu kingine katika Agano Jipya. Kwa ni mwendelezo. Yeye anapiga hatua Kristo moja. Anasema isiishie tu hapo, lakini pia tuwapende jirani zetu. Wasimpende tu Mungu. Na ndio maana mahali pengine Kristo mwenyewe anatuambia na kutueleza kwamba wewe utakuwa ni mnafiki ukisema unampenda Mungu asiyeonekana, hali ukimchukia jirani yako unayemuona. Wale Wafaransa wanasema imana na watu, si ndio? Mungu ni watu. Tunakutana na Mungu kati yetu sisi wenyewe, na namna ile ambayo tunaishi kama ni ya kupendezana sisi kwa sisi, ni ya kumfanya Mungu atukuzwe katika maisha yetu, hapo tutamdhihirisha kwamba kweli kwa hakika tunampenda. Lakini ndugu zangu, tulio wengi tumebaki kuitwa ni Wakristo jina. Ni Wakristo jina kwa sababu ya namna ile ya maisha tunayoishi kama wafuasi wa Kristo. Kila mmoja ameathiriwa na mazingira yake aliyokulia, aliyolelewa. Lakini hayo yasikufanye ubaki kule katika upotovu. Kuna ambayo unaweza kukuta amening'iniza rozari yake muda wote inaning'inia shingoni. Sasa hatujui kama anaisali au haisali, lakini inaning'inia muda wote, tena kubwa kabisa. Tafikiri msalaba ule wa askofu. Lakini ni huyo huyo, yani dakika kuisha hajachomoa hapo, mishale ya matusi haijachomoka hapo, kwake ni ngumu. Yawezekana ameathiriwa na mazingira, lakini sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko. Kuna ambaye katika shughuli zake anazokuwa nazo huko kibaruani, yani yeye Matusi ni sehemu ya maisha yake. Matusi yanachomoka tu kama litania ya watakatifu au kama litania ya mama yetu Bikira Maria, yanachomoka tu na rozari yake. Huyo hamsadifu Kristo, hana upendo kwa Mungu na anakosa pia upendo kwa jirani. Hali kadhalika katika maisha yetu huko ya kifamilia, maisha yetu ya ndoa, tunakuja kanisani, lakini huko nyumbani tunapoacha ni kama jehanamu mdogo fulani hivi. Tunakuja kuikuta faraja huku. Mimi nampenda sana Mchungaji Hananji. Ana maneno fulani lakini kama majungu, lakini ana ukweli ndani mwake. Yaani kuna ambaye faraja yake iko hapa kanisani, na anapofika hapo wakati mwingine, kwa sababu ndo faraja anaipata na ni muda wa kupumzika kwake, akifika na kausingizi kanampitia, anasinzia zake. Sasa sijui ni Mungu mwenyewe anambembeleza bembeleza hapo, anajaribu kumtuliza tuliza, ayasahau pengine yale ya nyumbani, basi anakuwemo. Kwa nini? Kwa sababu akirudi kule hapatoshi. Ni vita Urusi na Ukraine. Na yale yanayotupiganisha huko au yanatufanya tugombane sio mambo makubwa, mambo madogo. Ndugu zangu, sisi tu wadhaifu siku zote. Waswahili walisema kuteleza si kuanguka, lakini wakati mwingine kuteleza ni kuanguka. Siku ya kwanza kachumvi kamezidi kidogo, siku ya pili asema sasa huyu amenizoea, anataka niwe na kichumvi, niugue kichumvi chumvi kama sio kisukari. Eti hapo shida inaanzia hapo. Huyu akijaribu hata kuomba msamaha bado inaonekana unafanya makusudi. Kumbe maskini wa Mungu hakufanya makusudi, aliteleza na baada ya kuteleza kaanguka. Tujitahidi kuvumiliana, tujitahidi kuombeana saburi, ili haya ambayo Mungu anatusisitiza siku ya leo tuendelee kuyaishi, tena tuyaishi kwa matendo. Ndio maana katika somo la pili sasa, waraka kwa Ibrania anatuambia juu ya kuhani. Huyu si mwingine ni Kristo mwenyewe, kwamba huyu kuhani yeye sio kama yule au wale wa Agano la Kale. Yeye huyu wa Agano Jipya yuko tofauti na wengine wote. Hawa wa Agano la Kale wote walikufa wakaishia, lakini huyu alikufa akafufuka na anaishi mpaka leo hii. Huyu tumuige huyu aliyekuwa tayari kutolea maisha yake ili sisi tuupate wokovu, aliyejitoa mzima mzima akatupenda upeo. Tujifunze upendo kwake, ambaye hakuwa na hatia yeyote, lakini kwa sababu ya sisi ndugu zake akawa tayari kufa ili sisi tupate wokovu. Tujifunze huu upendo, japo hata kidogo tu, tujichotee huu upendo kwake. Ndio maana hata katika maneno ya shangilio tumesikia yakitueleza kwamba ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kristo alituletea yale aliyotumwa na Baba yake na sio yale aliyojipa. Hakujituma mwenyewe, alituletea yale aliyotumwa na Baba yake, na anatuhakikishia kwamba sasa yote aliyotumwa kuja kuyafanya alituarifu. Ndio maana kabla ya kupaa kwake, tunaposoma Injili ya Yohane, Anatuambia ile namna anavyofurahi, anavyomshukuru Mungu kwamba yale ulioniagiza niyatende, niyafanye, nimeyafanya tena kwa ukamilifu wake. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya leo, upendo huu ambao tunaambiwa kwanza kumpenda Mungu tukimtambua na kumpa kwanza nafasi ya kwanza katika maisha yetu, lakini pia tukiendelea kumuona yeye ndiye Mungu pekee na anayestahili kuabudiwa. Tumpe hiyo nafasi na hiyo heshima anayostahili. Tusiwe kama wale dumila kuwili, mguu mmoja huko huku, mwingine huko huku. Tubaki kwa Mungu, Mungu ambaye tunamwamini, tuliyempokea tukamkiri, tubaki naye huyo. Hii miungu mingine hii haina nguvu mbele yake. Tukibaki kwake yeye, kwanza hatutaogopa chochote, tutadunda tu, kwa sababu tunaye yeye, na yeye ndiye mwenye nguvu kuliko miungu yote. Tutashindwa kuogopa au tutaweza kupambana na hii miungu mingine kama kweli tuna imani thabiti. Tukiwa na imani yote yanawezekana. Kuna ambaye tu akiona kitu kidogo tu alishaanza kuwaza vitu vya ajabu. Hapa kuna mkono wa mtu. Mkono gani huo? Wewe huna imani. Asubuhi umeamka unakuta kuna kadudedude tu mlangoni pale, huwezi ukakashika ukakatupa au ukakateketeza. Huwezi. Huwezi, huna imani wewe. Bado hujamkiri kwamba kuna Mungu mmoja tu pekee, naye huyu ndiye mwenye nguvu kushinda miungu mingine. Ndio maana wakati mwingine tunapokosa hii imani kwa Mungu huyu, Mungu wa pekee mwenye nguvu, ambaye miungu yote inapiga magoti kwake kwa sababu haina nguvu kama yeye, tunaanza kutangatanga tu, tunakimbilia hii miungu tena ya nadharia tu, tunadanganyika. Ndio hao tunaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kama unaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa kweli wewe sema wewe ni hazitoshi. Yaani huwezi ukaenda kumwomba mtu, hasa wale ambao unaanza kuhangaika na utajiri na nini. Mtu anaishi kwenye ngondano, nyumba ya nyasi ya mikakaa namna fulani, unaenda kumwomba utajiri yeye. Angekuwa ni tajiri au na utajiri huo ana uwezo huo, sangejenga gorofa, anakaa kwenye gorofa. Unaenda kwake huyo na unampelekea pesa nyingi, unampa, anakula, anaenda kunemeka. Ndio hao ambao sasa tunaanza tena kuwa na imani hizi za watu ambao mimi naamini kwa namna akili yangu inavyonituma, wanatumia nguvu za giza za kuwavuta watu. Unajaribu kufikiria hivi hawa watu, umati wote huu wameweza kukusanyika, wanamsikiliza huyu mtu na hana pointi yoyote, ila sijui amewateka kisaikolojia kwa sababu ya matatizo walionayo. Wewe matatizo yako gani ambayo unaweza kumpelekea mwanadamu kama mwingine akayatatua? Ushindwe kumletea Yesu wa Ekaristi akayatatue. Unampelekea sijui nani nani, nabii gani, sijui nani nani, wewe unampelekea huko eti ndiye atakayetatua matatizo yako. Hananja anasema kuna watu wanaenda kwa wachungaji wanawasikiliza, sijui wanajiita wanabii, sijui wakina nani, wanaenda pale Halafu anamwambia fungua pochi, anafungua, fanya hiki, haya ni mwaka sijui wa neema, sijui ni mwaka wa nini, haya pokea baraka, sijui pokea hiki, pokea hiki. Watu wanafungua mifuko yao, wanafungua mikoba yao, sijui vipima joto, wanavifungua eti pesa inaingia humo. Lakini hapo hapo huyu anayekwambia fungua zinaingia, bado anahitaji 2000 yako ya sadaka. Huyu huyu. Ndugu zangu, hebu tudumishe, tuwe na imani kwa Mungu. Huyu ambaye wana wa Israeli wanaendelea kumkiri kwamba yeye ni Mungu wa Israeli, tena hapana mwingine. Yeye ana nguvu, kama Mfalme Daudi alivyoendelea kumkiri na kusema ataendelea kumpenda kwa sababu yale matendo makuu aliyomtendea. Tukikosa hii imani kwake, hata upendo kwake utakosekana. Ukikosekana upendo pia kwake, hata kwa jirani utakosekana. Ni mambo ambayo hayapingani, yanaenda pamoja. Kwa hiyo tukiwa na imani kwa Mungu, tutampenda Mungu katika yale yote ambayo ametuambia, mambo manne: kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Lakini tukishindwa, hata jirani tutashindwa kumpenda. Ndiyo maana kudhihirisha hilo nikimkoti aliyekuwa rais wa South Africa Jacob Zuma. Siku moja aliwahi kusema, na mimi nataka kufananisha maneno haya na maneno ya Paulo sehemu fulani anayoongea kwamba zamani huduma hizi za kiroho zilikuwa zinapatikana kwa umbali mrefu. Wazee wetu, mfano wale wa maeneo ya Manyovu Manyovu, parokia ilikuwa Muhinda. Mtu anatoka Rusaba, anatoka Mkabogo, anatoka Kalinzi, anawahi misa ya asubuhi kule Muhinda. Zamani huduma za kiroho zilikuwa zinapatikana mbali, lakini watu walijitahidi, walipambana, waliweza kushiriki. Na aliongezea kusema sasa hivi huduma ziko karibu, hapa na hapo kuna kanisa, pale kuna parokia, pale kuna kigango. Watu hawataki kwenda, hata wakienda wanaenda kwa kuchelewa, sio tena kwa kuwahi. Wale wazee waliweza kuamka saa 10, saa 9 anaanza kupiga tena kwa mguu. Sasa hivi washaturahisishia, vyombo vya moto vimejaa. Walikuwa na uwezo wa kuwahi. Sasa hivi huduma ziko karibu, tunachelewa au hata hatufiki kabisa. Nikiunganisha na maneno ya Paulo anayosema kwamba yeye anajivunia pale ambapo dhambi ilipozidi, neema ilizidi zaidi. Wakati fulani haya maneno ni magumu kuyaelewa au kuyatambua, kwamba inawezekaneje dhambi ilipozidi neema ilizidi zaidi. How? Kwa namna gani? Ndugu zangu, pale ambapo tunapokuwa na mambo mengi ambayo hatuna majibu nayo, ndio muda sahihi ambao tunamhitaji Mungu, muda sahihi ambao tunahitaji kumkiri Mungu kwamba yeye ni Mungu wa pekee. Tumwombe Mungu siku ya leo kama Daudi alivyokiri, tuendelee kumpenda sana katika maisha yetu, ili kesho kesho kutwa tukiendelea kudumisha upendo kwake, tuendelee kumsifu na kumtukuza kwa maisha yetu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani.